Na kikubwa zaidi tulichokuwa nakitafuta tu ni pointi tatu tumepata. Yote kwa yote kwamba lawama zipo katika mchezo na kweli tumeziona, isipokuwa tu na majonzi sana na kocha wangu kwa kuchelewesha ile double striker ninayohitaji mimi na mashabiki wengine, kwa sababu mimi naamini kabisa Simba Sports Club kama unaweka double striker, amini kwamba simlaumu Bocco, hapana. Bocco kama unamchezesha na Kagere ni hatari, Bocco kama unamchezesha na Mugalu ni hatari. Toa Bocco weka Kagere na Mugalu, yani double striker ndio timu ya Simba inacheza. Kwa sababu nazungumza hivyo kwa sababu Simba wote karibia wote wanajua kuchezea mipira. Kwa hiyo sisi tunahitaji double striker, namaanisha watu wa kupita mbele. Hasa ukimweka striker mmoja wakati watu wengi wa kuchezea mipira, ndio maana tunakosa ushindi mwisho wa siku, tunahangaika tunakuja kupata ushindi mwishoni. Lakini jambo la msingi ni kubwa zaidi, tunamshukuru Mungu tumepata pointi tatu, kwa sababu mpira ni vita na vita sisi tunapigana na mambo mengi. Alafu akili yetu kubwa sana imebezi katika kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo benchi la ufundi, viongozi wote wanaangalia sana mechi za nje, lakini hizi wanaangalia kwa kulinda heshima na kubaki katika msimamo wetu ili tuchukue tena, kwa sababu bila kuchukua ubingwa wa Tanzania huwezi ukacheza mashindano ya kimataifa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumepata pointi tatu na tunazidi kumwomba Mungu tupate pointi tatu. Ila mimi nawaambia tu majirani zetu, ogopa sana mtu anayekukimbiza. Kwa sababu gani? Hujui speed yake, kwa sababu anakuona uliokuwa mbele, lakini wewe unaikimbia kule unaona upepo tu, uone nyuma anakuja vipi. Sisi tunakuja, sisi tunakuja. Wao wapo Kitonga wanateremka, sisi tunapanda, lakini raundi ya pili, mzunguko wa pili, sisi tunakuja kushuka. Kwa hiyo tukishuka sisi ni speed yetu kali sana.
Ndiye sana amini kwamba
Hii ndio Simba Sports Club. Kama ahadi iko pale pale kuchukua ubingwa mfululizo, tunaendelea kuchukua ubingwa. Lakini sasa hivi nasema kabisa kwa sasa hivi, yani tukitoka hapa, yani Simba na Platoon by aeroplane. Yanga na Dodoma Jiji by basi. Kwa hiyo ni tofauti kubwa. Yani njia ni tofauti, sisi tunapita kwa hewa, wao wanapita kwa barabara. Kwa hiyo hao ni tofauti. Wanajipa moyo tu. Maana nimesikia kuna mchezaji wamemtambulisha kwenye ligi ya daraja la pili sura kwanza.
kule Singida
Yule mchezaji alipokuja hapa alikula sita. Bahati mbaya tu mistake zilizotokea katika timu ya taifa akapata goli, wao ndio wamemuona. Sisi hatuchezi hivyo bwana.
umemuona
Simba Sports Club timu yote inacheza, timu yote wazuri. Tunamshukuru Mungu, mistake za kawaida kwenye mchezo, lakini Jalali amesaidia tumepata pointi tatu. Tunashukuru sana. Kiwango cha Yanga, kwa sababu unajua kila mvuta kamba huvutia kwake. Kila mvuta kamba huvutia kwake. Yanga lazima wajisifu kwa sababu wana pointi mbili mbele na wapo juu. Lakini mimi sioni kwamba kiwango cha Yanga kinanitisha, kwa sababu yani kama Yanga wanaweka mpira chini, kama jamaa alivyosema kwamba kama wakikosa ubingwa aulizwe yeye, yeye na anacheza uwanjani. Kwa hiyo kuna jambo linaendelea nyuma ya kapeti. Kuna mtu kasema kwamba akikosa ubingwa aulize yeye, yeye anacheza. Kwa hiyo kuna jambo lipo nyuma ya kapeti. Kwa hiyo sisi hatufanyi hivyo, sisi tunacheza mpira uwanjani. Kwa hiyo mpira chini. Simba Sports Club kiwango cha Yanga ni cha kawaida sana. Kushinda goli tatu timu iliyopigwa goli sita, kushinda goli tano timu iliyopigwa goli sita ni sawa sawa kuchukua mkeka kulowesha maji utakauka juani.
mchezo tumeuona ni mzuri. KMC walijipanga na sisi Simba walijipanga, sema mkubwa mkubwa tu, kwa kuwa wanasema wamebebwa, sisi hatujabebwa, tumewashikisha mpira pale mbele pale, wameshika. Wale ni watoto, kwa sababu ukimdanganya kidogo na pipi hivi anaachia mwenyewe. Kwa hiyo kidogo tulimdanganya na pipi pale, spana yake ikavunjika. Kwa hiyo bwana, sisi hatuna maneno mengi, ila tunashukuru sana wachezaji wetu wamemaliza gemu kwa furaha na wamemaliza gemu vizuri, ila tunaangalia ile ya kwenda hivi kidogo.
Pointi tatu muhimu.
Tumesharidhika na pointi tatu ni muhimu. Japo hii goli la mwisho nimekataliwa, nasema ni offside. Lakini mimi ninavyoona mimi, japo niko pale, lakini niliona sio offside. Sababu ile ni move kabisa ambaye imenyooka kama ile spana yao wanaokazia wao.
Haijapinda pinda ile.
Haijapinda pinda ile.
Haina rongorongo.
Kuna spana imenyooka hivi ndio ya kwao wao wanaitumia. Ndio hiyo.